ABUU JADAWI Online TV. AJ Online TV.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Innahu man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladhi jaa bikitaabin kashamsi fi duhaha wa bisunnatin kalqamari idha talaha man tamassaka bihima aasha fi nuri an-nahari idha jallaha wa man a'rada anhuma dhalla fi dhulumati al-layli idha yaghshaha. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Amma ba'du, ayyuha almustami'una alkiram, ndugu wapenzi watazamaji na wasikilizaji ambao naamini hivi sasa mnatufuatilia kupitia channel ya ABUU JADAWI Online TV. Awali ya yote, kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye amenijaalia na kuniafikisha kuidiriki siku ya leo na kuhudhuria katika muhadhara huu wa tafsiri ya ndoto. Naamini huu si ujanja wangu na wala si nguvu zangu, bali ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu msikilizaji na mtazamaji, tunaendelea na tafsiri ya ndoto, na kabla sijaingia katika maudhui ambayo nimeyapanga siku ya leo, kwanza nachukua fursa hii kukujuza anna kulla ibtidai yarahu al-insanu duna intihai, ya kwamba kila mwanzo anaouona mwanadamu kwenye ndoto bila kufikia mwisho, fa innal amra alladhi huwa talibuhu la yablughu akhirah, hakika lile jambo analolihitajia katika maisha yake ya dunia halitofika mwisho wake. Ala sabili almithali, tunapoleta mfano, mathalan, yawezekana ukawa wewe ni mfanyabiashara, ukawa unashughulika kuanzisha biashara, lakini umelala usiku, ikaja ndoto, lile jambo unalolihitajia unalishughulikia ukiwa ndani ya ndoto, kabla ya kukamilika jambo hilo ukashituka kutoka usingizini. Sasa unaambiwa tafsiri yake, lile jambo unalolihitajia katika maisha yako ya dunia, kama ni biashara, basi jua kwamba haitofika mwisho wake. Inawezekana ikawa ni kijana umetuma washenga kupeleka posa, kabla hawajaleta majibu umelala usiku, ukaota unawatuma washenga hao, na washenga wamerudi, kabla ya kukupa jawabu ukashtuka kutoka usingizini, basi jua hilo jambo unalolihitajia la kumuoa huyo mwanamwari halitofika mwisho wake. Alimuradi kila jambo ambalo wewe unalishughulikia kwenye maisha yako ya dunia, kisha ukalala ukaliota lile jambo ukashituka bila kutimia, basi jua jambo hilo halitofika mwisho. Tunaanza na ndoto ya kwanza. Maraa kaannahu yanzilu min markabi, yoyote atakayelala akaota kama vile anashuka kutoka kwenye kipando. Umelala ukaota unashuka kutoka kwenye gari, unashuka kwenye meli, unashuka kwenye ndege, unashuka kwenye pikipiki, kipando cha aina yoyote, fasiri yake tunaambiwa fa innahu yanzilu min halin kana alayhi, hakika mtu huyo atadropu, atashuka kutoka kwenye hali alokuwa nayo. Mathalan, wewe ni tajiri, maisha yako yanakwenda vizuri, lakini umelala ukaota unashuka kutoka kwenye kipando, basi utadropu, utafirisika. Inawezekana ukawa ni mfanya biashara, biashara zako zinakwenda vizuri, umelala umeota unashuka kutoka kwenye kipando, basi jua kwamba utadropu, utashuka kibiashara. Una afya nzuri, umelala umeota unashuka kutoka kwenye kipando, Huenda unaweza ukadropu ukashuka kiafya. Kadhalika hata una hadhi, una cheo katika mashirika, katika kampuni au wadhifa katika serikali, umelala umeota unashuka kutoka kwenye kipando, basi jua utashuka kwenye wadhifa wako, utadropu katika hadhi yako na katika cheo chako. Na inawezekana ikawa ni kwa sababu ya husda za watu na vijicho vya watu, kwa sababu mali ni neema, biashara ni neema, cheo ni neema, wadhifa ni neema. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia fa inna kulla dhi ni'mati mahsud, hakika kila mwenye neema hakosi watu wa kumuhusudu. Kwa hiyo ukishalala ukaota ya kwamba unashuka kutoka kwenye kipando, jua ndoto hii sio nzuri. Lakini ndoto ya pili tunaambiwa watayibu fil asli, na kuota umejitia manukato uzuri. Kiasili ndoto hii inabashiri thanaun hasan, sifa nzuri. Umelala umeota umejipulizia mafuta uzuri, labda una mtoko fulani, basi jua kwamba majirani zako wanakusema vizuri, ufahamu kwamba jamii inakusema vizuri, na kama ni mfanyakazi basi wafanyakazi wenzako wanakusema vizuri. Lakini tunaambiwa maraa maridhu kaannahu tatayaba, mgonjwa anapoota kama vile amejitia mafuta uzuri, yadullu ala almauti, ndoto hiyo inajulisha juu ya kifo chake. Kwa hiyo ndoto hii sio nzuri kwa mgonjwa. Mgonjwa anaumwa, amelala usiku akaota amejitia mafuta uzuri, ndoto hiyo kwake sio nzuri, kwa sababu inajulisha juu ya kifo chake. Kwa nini? Kwa sababu mafuta uzuri ni moja miongoni mwa mapambo anayotakiwa kupambwa maiti. Walmar'atu idha ra'at ka'annaha tatayabat, na mwanamke anapolala akaota kama vile amejitia mafuta uzuri, fa innaha tadkhulu fi amalin salihi, hakika ndoto hiyo inabashiri mwanamke huyo ataingia katika kufanya matendo mema. Kama alikuwa ni muovu atabadilika, atafanya matendo mema. Wa in kanat khaliyatu min zawji, na kama mwanamke huyo aloota anajitia mafuta uzuri hana mume, fa innaha tatazawaji, ndoto hii inabashiri mwanamke huyo ataolewa, hata kama alikuwa amefikia uzee. Maadha likalala ikamwijia ndoto akajitia mafuta uzuri hana mume, ndoto hiyo inabashiri atampata mume na atamuoa na wataishi maisha mazuri. Lakini tunaambiwa ndoto nyingine, idha tatayaba lisu wazani walkhudau, mwizi anapoota amejitia mafuta uzuri, mzinifu kadhalika anapoota amejitia mafuta uzuri, na mtu ambaye ana tabia ya udanganyifu kaota amejitia mafuta uzuri, fa innahu yatubu, hakika ndoto hii inabashiri mtu huyo atatubia. Kama ni mzinifu ataacha uzinifu, na kama ni mwizi ataacha wizi, na kama ni mdanganyifu ataacha udanganyifu. Alimuradi kila mwenye tabia mbaya amelala ameota amejitia mafuta uzuri, basi ataacha hiyo tabia yake mbaya. Tujenge utamaduni wa kufuatilia ndoto, na tunapoota ndoto tuwaulize wajuzi. Huenda yaweza ikawa ni kheri ukafanya harakati kuziendea hizo kheri, na huenda yaweza ikawa ni shari ukafanya harakati ya kuziepuka hizo shari. Tumuombe Allah tabaraka wa taala atuafikishe juu ya yote haya tuliyojifundisha, kwani yeye almuwafiqu lisawabi walhadi ila sabili rashadi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.